Wa min afdali ladhkari maa tahlili, na miongoni mwa adhkari zilizokuwa bora pamoja na kuleta tahlili, yani la ilaha illa Allah. Atasbihu ni pale unapokaa ukasema subhanallah, walhamdu, na pale unaposema alhamdulillah, watakbiru, na pale unaposema Allahu akbar. Ni miongoni mwa adhkar ambazo ni bora kwa Muislamu. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ahabul kalami ila Allah, maneno ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, arbaun, ni maneno manne peke yake. La yadhuruka biayihinna bada'ta, haitokudhuru neno lolote katika hayo manne ambalo utaamua we mwenyewe binafsi kuanza nalo kulitaja. Chagua lolote uanze kulitaja, hakuna shida yoyote. Subhanallah, neno la kwanza ni subhanallah. Walhamdulillah, neno la pili ni alhamdulillah. Wala ilaha illa Allah, la tatu ni la ilaha illa Allah, la nne wallahu akbar. Haya maneno ni bora kuliko maneno yote unapokuwa una sifa ya kuyataja maneno kama haya, na ukiwa na sifa ya kuyataja maneno haya yanakuepusha na shubahati nyingi sana. Utaacha kusengenya, utaacha umbea, utaacha kuzungumza uongo, utaacha kuzungumza maneno ya kipuuzi. Kama mathalan umekaa peke yako unayataja maneno haya, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Haya maneno unapoyakariri na kuyataja, ndugu yangu katika imani, unataja sifa za Allah jalla fi ula, ambayo ni maneno bora yanampendeza Allah jalla fi ula. Kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 2137. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 1700, afwan, 173.